Leo ni usiku wa Ligi ya Mabingwa barani Ulaya na game zote 18 zitakuwepo zikiendelea pale baadaye usiku. Na unajua miongoni mwa siku ambazo zitakuwa ni siku maalum sana kwenye Ligi ya Mabingwa ni siku hii ya leo, kutokana na kwamba inakuwa Ligi ya Mabingwa ya kwanza kucheza game 18 kwa mara moja. Kwa hiyo kwa siku moja, yani siku moja game 18 zote zinachezwa, timu zikiwa 36. Sasa kuna mechi nyingi sana, Aston Villa anacheza na Celtic, lakini pia Juventus yupo uwanjani, timu nyingi sana. Lakini kwa ushauri wangu wa haraka haraka kwa wewe ndugu mwekezaji, hakikisha usiguse game zote za Italia. Milani dhidi ya Dynamo achana nayo. Vijana wa Juventus pia achana nao. Lakini pia vijana wa Inter na AS Monaco achana nayo pia. Lakini pia vijana wa Atalanta dhidi ya Barcelona usiguse kabisa. Game inakuwa na matokeo ya kushangaza sana, kwa sababu hawa vijana kwenye swala defensive wapo vizuri sana. Kwa hiyo unaweza ukashangaa, unaona Barcelona ipo vizuri lakini game ikaisha sare bila bila, moja moja. Kwa hiyo jitahidi sana game za Italia wewe achana nazo. Game ni nyingi sana siku hii ya leo. Game za kuondoka nazo mimi nakutajia game tano. Hizi ni game ambazo ukiondoka nazo ukatuliza kichwa unaweza ukapata chochote kitu. Ya kwanza kabisa ni game ya Manchester City dhidi ya Club Brugge. Unajua Manchester City ana struggle, tayari anakaribia kushuka. Kwa hiyo lazima leo apambane kivyovyote vile apate matokeo. Swala la ushindi kwa Manchester City hilo liko wazi, lakini mechi hii ni uhakika magoli matatu lazima yatoke. Kwa hiyo kwenye kubeti kwako hakikisha umeweka magoli matatu plus na kuendelea. Eh bwana, ukiachana game hiyo ya Manchester City, yani hiyo ni uhakika nimekupa. Lakini pia game nyingine ni Real Madrid dhidi ya Brest. Licha kwa Brest anafanya vizuri, lakini leo Real Madrid atashinda mchezo kutokana na nini? Kwa sababu Real Madrid pia naye nafasi zake sio nzuri. Kwa hiyo lazima ata struggle ili kuweza kuhakikisha anakaa nafasi nzuri. Unajua unaweza ukateremka, kwa hiyo inabidi Madrid apambane apate matokeo ili angalau aende kwenye hatua inayofuata, hatua ya mtoano. Umeona? Kwa Real Madrid leo magoli matatu pia ni game ya uhakika, 2.5 uhakika kabisa. Lakini pia game nyingine ya kuondoka nayo ni game ya Dortmund dhidi ya Shakhtar Donetsk. Unajua Dortmund pia nafasi zake sio nzuri sana, lakini Shakhtar Donetsk ni vijana ambao kidogo wamekuwa wakipokea adhabu nzito nzito. Kwa hiyo ni dhahiri shairi leo Dortmund anakwenda kupata ushindi, tena ushindi wa magoli mawili na kuendelea. Kwa hiyo unaweza ukampatia Dortmund apate magoli mawili au mechi nzima itoe magoli mawili, ni wewe tu. Usiogope kuweka odds ndogo, wewe jali umeweka pesa kubwa. Usiweke hela, usiweke 1000 sijui 800 ndugu yangu, utalosti. Kwa hiyo hapa unashinda pesa nyingi kwa sababu unaweka pesa nyingi. Lakini pia game nyingine ya kuondoka nao ni game ya Arsenal dhidi ya Girona. Girona ni moja kati ya timu mbovu sana, sijui hata UEFA iliingiaje, lakini leo dhahiri shairi Arsenal anakwenda kupata ushindi mzuri tu, na hii mechi ni uhakika pia magoli mawili lazima itoe, over 1.5. Hiyo ni crucial kabisa, uhakika. Lakini pia game nyingine ni game ya Bayern Munich dhidi ya vijana wa Slovan. Unajua Bayern pia nafasi zake hazijawa nzuri, kapoteza game kadhaa za UEFA pale, kwa hiyo anahitaji ushindi kivyovyote vile. Leo FC Bayern Munich anakwenda kushinda tena kwa magoli mengi tu, kuanzia magoli matatu na kuendelea. Kwa hiyo wewe kwa kujilinda zaidi mpatie Bayern peke yake apate magoli mawili, Bayern over 1.5. Umeona? Ehe, hiyo hapo ni game ya nne. Nimekutajia game ya Arsenal dhidi ya Girona, nimekutajia game ya Man City, game ya Real Madrid, game ya Borussia Dortmund na game ya Bayern dhidi ya vijana wa Slovan. Hizo ndio game ambazo ukizichukua unaweza ukaondoka na chochote kitu. Nimekushauri usiguse game ya Liverpool dhidi ya PSV. Achana nayo hiyo game kwa sababu pengine ikaleta matokeo ya kushangaza. Unajua Liverpool ameshapita, yeye amesha qualify, lakini pia hajapoteza mchezo hata mmoja. Kwa hiyo ile hali ya kutokuwa na hajapoteza mchezo hata mmoja, PSV mwenyewe ana struggle, huenda leo tukapata matokeo ya kushangaza. Kwa hiyo usiguse game ya Liverpool dhidi ya PSV, achana nayo. Lakini pia game nyingi nyingi tu usiguse, game za Italia zote, Inter Milan usimguse, lakini pia Atalanta na Barcelona achana nayo kabisa hiyo mechi. Game inaweza kaisha nyau nyau hiyo ikashangaza watu. Umeona? Kwa hiyo game za ligi kuu ya Italia usiguse, Milan pia achana naye. Umeona? Game za Italia usizikamate, ziache. Akina Bologna wale wewe achana nayo. Wewe deal na game nilizokutajia. Bayern Munich dhidi ya Slovan, Bayern apate magoli mawili. Dortmund dhidi ya Shakhtar Donetsk, Dortmund apate magoli mawili. Lakini pia Real Madrid dhidi ya Brest, Real Madrid apate magoli mawili au mechi nzima itoe magoli matatu. Lakini pia Arsenal dhidi ya Girona, game itoe magoli matatu, game itoe magoli mawili au Arsenal apate goli. Yaani hivi vitu viwili lazima vitoe. Arsenal apate goli au mechi itoe magoli mawili. Lakini pia ya mwisho ni game ya Manchester City dhidi ya Club Brugge. Club Brugge leo kivyovyote vile lazima aadhibike. Kwa hiyo kama anakwenda kuadhibika Manchester City na Haaland leo ni muda wa kuonyesha kwamba wanahitaji hili kombe. Kwa hiyo leo vijana wa Club Brugge lazima waadhibiwe.
Vibaya sana. Hizo ni game za kuondoka nazo. Hizo zingine zingine labda nikutajie tu prediction zake kwa faida tu ya kwako. Kwa mfano game ya Aston Villa dhidi ya Celtic, hii ni miongoni mwa game kubwa sana kwa siku ya leo. Aston Villa ipo nyumbani, lakini Aston Villa kidogo amekuwa mbovu, kafungwa na AS Monaco bao 1-0. Kwa hiyo sasa hivi atahitaji kushinda. Aston Villa pia anaweza kupata magoli mawili, lakini kwa kujilinda game kama hiyo unawaachia wenyewe wacheze. Lakini pia game ya Juventus, unajua Juventus licha kuwa anacheza na timu ambayo ni bora, timu nzuri, lakini Juventus hana guarantee. Ni miongoni mwa timu zinazotoa sana sare, tena sare zake ni za bila bila, moja moja. Kwa hiyo game ya Juventus wewe unafanya tu kama unaiachana nayo. Dynamo na AC Milan, Milan ni timu nzuri, lakini pia Dynamo ipo nyumbani, kwa hiyo hii ni ligi ya mabingwa. Mtu mpaka ameingia ligi ya mabingwa maana ana quality ya kucheza kwenye ligi ya mabingwa. Kwa hiyo game unaweza tu ukawaachia wacheze wenyewe, ukaangalia kama kiburudisho tu kikakufariji, na huku unaenda kufurahia table inavyobadilika badilika pale, wako huyu anashuka hapa, hapa anashuka hapa, umeona ehe. Kwa hiyo game kama hizo sasa kugusa unaachana nazo. Lakini pia kuna game ya Young Boys pale, ni game nzuri, lakini wewe unaweza tu ukaiskip. Feyenoord pia atakuwa uwanjani, lakini pia game ya Feyenoord pia inaweza katoa magoli mengi, magoli hata matatu mawili, lakini unawaacha tu wacheze wenyewe kibosi, wewe unakuwa unaangalia kama burudani. Lakini game za kutafuta pesa ndo hizo nimekutajia. Ehe, game ya kwanza ni Bayern, game ya pili ni game ya Dortmund, lakini pia game ya Real Madrid, game ya Manchester City na game ya Arsenal. Japo game ya Arsenal unaweza kaamua uitoe. Yaani game ya Arsenal unaweza kaamua utoe ukadili na hizi nne. Hizi game nne hizi, Real Madrid, Bayern, Dortmund pamoja na Manchester City. Hawa wanne wanaweza kukupatia chochote kitu. Usiguse game ya Barcelona dhidi ya Atalanta. Usiguse game ya Inter dhidi ya Monaco. Matokeo yake yatakushangaza sana. Eh bwana, Crian Sports hapa na nadhani umeenjoy, lakini pia kama huna application ya kutumia, mimi nitakuelekeza application ambayo kidogo odds zake zinajimaximize vizuri. Mimi natumia sana app ya Helabet. Kwa hiyo kama unatumia pia Helabet ni uhakika kabisa tupo pamoja, naweza kutumia kodi hapo ukaskani then ukapata mkeka wako mzuri kabisa. Hapa nimeona mimi nikitengeneza odds zangu pale zinakuja odds 3.5 ambazo ukiweka 10,000 una shilingi 30,000. Kwa hiyo ni wewe tu uamue uweke buku upate 3,000 au uweke 10,000 upate 30,000. Crian Sports, Crian.
Audio Jungle.